CRDB Benki, benki inayomsikiliza mteja.
Kwa majina naitwa Abel John Kunzugala, ni meneja mahusiano kutoka benki ya CRDB kanda ya Magharibi. Benki yetu katika maonyesho ya kilimo hapa viwanja vya Ipuli imekuja na product moja ambayo tunahusiana na utoaji wa mikopo ya kilimo inayozingatia mazingira. Mradi huu unajulikana kama kwa majina ya TACATDP. Kwa kifupi ni mradi unaohusisha uendelezaji wa mazao ya kilimo pamoja na kutunza mazingira. Na mradi huu ulikuja badala ya sisi benki yetu ya CRDB kutambuliwa na mfuko wa kimataifa wa mazingira uitao Green Climate Fund au GCF, ambapo kwa pamoja tuliingia makubaliano ya kwenda kusaidia wakulima na hasa wakulima wale wa chini, wa kati na wa juu kufanya kilimo cha mazao ya chakula ili hali wakiendelea kutunza mazingira. Kwa hiyo ni mradi ambao umehusisha makubaliano yetu kati yetu sisi na mfuko wa mazingira, na mradi huu ni wa dola milioni 200 unaokwenda kuzingatia upatikanaji wa chakula. Moja ya faida zake zilizopo humu, kwanza unatolewa kwa riba za chini tofauti na riba zile za kibiashara ambazo tumezizoea. Na hii inatokana kwa sababu ya kuchanga kwetu fedha kati yetu sisi na mfuko wetu wa GCF. Na pia ukiacha faida za riba zinazotolewa ambazo ni za bei ya chini, pia kuna manufaa mengine ambapo wateja au wakulima wanaweza kujipatia huduma za bima, bima za mazao bure pasipo kuchangia katika ile hatua ya awali. Lakini pia kwa sababu wakulima wengi wanapata changamoto za kupata miradi ya mikopo kifedha kulingana na changamoto wanazokuwa wamepatikana nazo, hivyo benki iliweza kuona kwamba baada ya maunganiko yetu sisi kati yetu na mfuko tukapata dola milioni 10 ambazo zinawezesha kama udhamini kwa wale wakulima ambao watakuwa wana dhamana ambazo haziwezi kukidhi katika mikopo yao. Moja ya miradi tunayoifuatilia na kuiwezesha ambayo ni kudeploy teknolojia na mbinu mbadala za kuwezesha kupata mazao bora ni mfano kilimo cha umwagiliaji, uzalishaji wa mbolea za asili, lakini pia ujenzi wa maghala ya kuhifadhi chakula, kuwezesha uzalishaji wa madawa ya asili, upatikanaji wa mbegu bora pamoja na mbinu zingine zote ambazo zinaenenda na ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo karibuni sana katika banda letu hili muweze kupata huduma hizi zitokanazo na product hii tunayoizungumzia hapa, lakini pia mtaweza kujionea namna gani teknolojia nyingi na mbinu mbalimbali zinazotumika katika kuwezesha uzalishaji wa kilimo na hasa kilimo cha mazao ya chakula ambacho ndio lengo kuu. Ikumbukwe pia mradi huu una malengo ya kuhakikisha unawaletea wanufaika zaidi ya milioni 6.1 ambao ndani yake kuna wahusika wa moja kwa moja, lakini pia kuna wahusika wengine wa sio wa moja kwa moja. Lengo ni kuhakikisha chakula kinapatikana, usalama wa chakula unapatikana, lakini pia mazingira yanatunzwa na kubaki katika hali safi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana kwa ajili ya kupata huduma hizi zote tunazowatangazieni hapa.
Nimefurahi kutembelea banda la CRDB ambapo nimepata mafunzo ya mradi wa TACATDP. Kwa kweli mradi huu ni mzuri kwa sababu unatuwezesha kupata mbolea za asili ili kuweza kufanikisha kilimo bora ambacho sisi tulikuwa tunahitaji, kilimo tija kwa mkoa wetu wa Kigoma. Mradi huu unatufanikisha sisi kupata mazao ya kujikimu kwa muda wote, kwa sababu unapolima kilimo kizuri ambacho hakiathiri mazingira, kwa kupitia mradi huu wa TACATDP ni mradi mzuri sana, mradi wa kimazingira ambao kwanza unanufaika kupata mkopo kutoka kwenye benki ya CRDB ili kufanikisha kilimo hiki. Kwa hiyo sisi kama wakulima tunanufaika sana na mradi huu. Kwa hiyo ninawashauri hata wakulima wengine ambao hawajajiunga na makundi mbalimbali kujiunga na kuweza kuwafikia benki ya CRDB ili waweze kupata mkopo huo na miradi ya moja kwa moja kutoka CRDB kupitia TACATDP.